Mimi natambua ugumu wa kuandaa vitu kama hivi, lakini umekuwa na consistency kuanzia sasa toka 2006 mpaka sasa miaka 15 sasa hivi.
Unafanyaje? Mradi kwamba mtu awe China aende Tanzania, anaanza kuona live tunaingia nchi haiwezi kuwa kutoka Uganda, Kongo,
Na najua katika jambo lote haliwezi kuwa siku zote tu lina raha, lina shida na raha, lakini umesimama kuhakikisha kwamba unapigania maisha ya vijana kutoka mtaani, na kiukweli umenyanyua vijana wengi sana.
ambao consistency haifanya kazi haiwezi kuwa live kwenye stima nini kwenye yaani kwamba YouTube hakuna YouTube hapo. Kwa hiyo wale wa China
Na mimi kama kijana mwenzao mwanamuziki natambua haso za kuhangaika katika muziki kutoka kwa hiyo mtu anapopata platform kama hii, yani unafanya kitu kikubwa sana, Mwenyezi Mungu atakulipa. Lakini kingine ni kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa kama mgeni mwalikwa, guest of honor, sio kwa Kiswahili mgeni maalum, sijui
Nimejaribu sana kuchunguza hii swali. Nataka nifahamu washindi wa BSS ni wengi ambao wametoka kwenye hawako washindi,
mgeni rasmi. Ni heshima kubwa kwa sababu sio mara nyingi tunapata nafasi hii.
sio washindi, lakini washindi kabisa, ni washindi wa BSS.
Hii ni moja ya kuonesha kwamba nawapa value wanamuziki, sio tu kupitia Star Search, lakini kunialika mimi kuwa kama mgeni pale maalum, manake amenipa hadhi, amenipa nafasi na kushukuru sana madam.
Washindi ni wachache washindi unaona watu wanasumbua.
Lakini kingine niwashukuru sana majaji.
Simba iko mbali.
Jaji miongoni mwa vitu ambavyo wamefahamu wale majaji waliokuwa pale, mimi nawaheshimu sana, na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakangu Master J, Salama J pale, Zombi. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana muziki wangu, career yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitakiwa kumwambia Zombi, unajua Master J anaongea hichi kitu usikipuuze, hiyo kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master J nakushukuru. Na Zombi anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na je, umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikwambie ukweli, mimi najitahidi sana kuifanyia kazi kwa uwezo wangu na vile Mwenyezi Mungu. Kingine niwashukuru sana watu ambao wameendelea kusupport Bongo Star Search. Support yenu mnaitoa sio tu kwa Madam Rita, lakini kwa vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, mnakomboa maisha ya watu. Tunashukuru sana, muendelee kusupport Bongo Star Search. Tushukuru pia Star Times. Kwa kweli sio jambo dogo, na muendelee kuisupport Bongo Star Search na mweke budget East Africa, muende Afrika nzima. Lakini naongea neno moja kwa washiriki ambao wameingia top 3 na hata wale ambao hawajabahatika wametoka. Nataka watambue kwamba wao kushiriki tu BSS ni washindi. Takwambia ukweli moja, wakati mwaka mmoja, wakati mimi na Haso, kuna mtu mmoja niomba anisaidie kutoka kimziki, akanambia kama wewe mwanamuziki kweli nikupeleke BSS, nikakimbia. Wallahi sikudanganya. Niliogopa mimi hata kusogea hapa sikusogea, nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wao wameweza kuwa na nguvu ya kusogea na kushindana, basi ni washindi na safari yao sio ndio imeisha, ndio inaanza hapo. Lakini katika mashindano yote lazima tukubali, lazima mmoja tumpe ushindi. Haimaanishi wengine watakuwa sio wazuri, sio wakali, wao ni washindi na safari yao imeanza. Na kwa kukazia tu mada mimi leo hapa, kuna vijana wawili nimewaona. Nimewaona na sio tu kuona, ningetamani kuwasaini. Na mtakapomaliza mchakato wenu, tawaomba mimi nipate wasaa nao, nizungumze nao, tukiridhiana basi tuwasaini Wasafi. Nisingependa nipoteze muda wenu, lakini kushukuru sana madam kwa nafasi hii. Lakini kingine pia ningependa.
Kumpongeza Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutulindia amani, amani ambayo inatufanya leo tunafanya tamasha mpaka muda huu kwa uhuru kabisa. Wenzetu huko pengine wanapata matatizo, lakini sisi katutunzia amani na tunaomba aendelee kutuwekea nguvu katika vitu kama hivi, na serikali nayo, Dr. Mapana huko hapa, tunaomba tuiwezeshe BSS. Asante sana bwana, nashukuru sana.
South Africa, courtesy of Trans Africa Shipping Company. Bila kusahau hawa wote watatu wanapata kurekodi ngoma zao kupitia studio za Empire bure. Yeah. Sasa Martha, asante.
Congratulations, Martha.
Congratulations. Ehe, tumebaki na washiriki wawili. Pata shika nguo kuchanika. Naiomba meza kuu kwenye stage tafadhali. Naiomba meza kuu kwenye stage. Naomba bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili tafadhali. Bahasha za mshindi wa kwanza na wa pili. Ehe, na mshindi wa kwanza. Sasa hii ya mshindi wa pili sidhani kama tutaitumia. Nampa Diamond kwa ajili mgeni rasmi. Please do us the honors. Ututajie mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15. Tafadhali zingatia unapotoa karatasi isionekane. Madam Rita, naomba umpe microphone. Wanachungulia hapo. Na mshindi wa Bongo Star Search msimu wa 15.
Kazi ngumu sana. Sasa nishikaje Mungu wangu?
Kabla hapo, sorry, naomba judges kwenye stage tafadhali. Judges kwenye stage kabla hatujataja mshindi. Please, Salama Jabir, Master J, this is your work. Please, this is your work. Ni kazi yenu. Nyinyi ndio mmesababisha tumefika hapa leo. Please. Kwenye stage. Esukizi, naomba moka hapo hapo. Haina noma. Haya. Bismillah.
Wai moyo unanidunda. Tuna mshindi